Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapenzi watazamaji wa channel tupendwa ya Agape Love TV. Ya ni neema ya Mungu kwamba tunaendelea kumtukuza Mungu katika vipindi mbalimbali kadha wa kadha katika maeneo tofauti tofauti kutokana na jinsi Mungu anavyotuongoza. Nipende kusema nanyi jioni ya leo, kwa maana Roho wa Mungu anaendelea kunena katika viwango vingine tofauti sana kwa utimilifu wa utukufu wake. Majira haya nataka niongee kwa kisehemu tu kwa ufupi, ambako ni mwendelezo wa vipindi mbalimbali na masomo mbalimbali yanayoendelea yanayogusa jamii katika engo tofauti tofauti, yakiandaliwa na studio hii yetu pendwa ya Agape Quality Studio na vipindi vikirushwa na channel ya Agape Love TV kutoka makao makuu hapa Kigamboni, Dar es Salaam, Kisarawe tu, mtaa wa Tumaini. Nipende pia kuwakaribisha na kuwaalika watu mbalimbali ambao mko majirani na maeneo haya kufika kwa ajili ya vipindi mbalimbali katika ibada mbalimbali zinazoendelea katika huduma ya kanisa letu pendwa la Agape Ministries Bethel International Church. Pia tuna matawi mengine kadha wa kadha ambayo tuko nayo mikoani na tunaendelea kumwona Mungu akifanya. Ukiwa Bagamoyo utaweza kupata mawasiliano, tutakuelekeza makanisa yetu yalipo. Ukiwa Arusha, ukiwa Kilimanjaro, ukiwa hapa Dar es Salaam pia tuna baadhi ya matawi maeneo kadha wa kadha. Mungu akubariki sana, nami nikukaribishe sasa hivi katika kipindi ambacho ni chema sana cha kulijenga kanisa la Kristo. Leo ninakuja na mada pendwa sana ambayo ni sehemu njema ya kuweza kuongelea habari ya maisha tunayopaswa kuishi katika Agano Jipya. Mada tunayoiongelea na tutaweza kuisemea kwa sehemu na itakuwa ina mwendelezo ni juu ya mahari, dowry kwa maana nyingine, yani mahari. Ya ni kwamba tumeshakuwa na utamaduni ambao una namna ambayo imekuwa katika misingi ya kwamba mtu akitaka kuoa ni lazima alipe mahari, lazima afanye kile na kile, lakini kanisa halikupata ufunuo kujua nini maana halisi ya hili jambo kibiblia katika agano tulilo nalo leo. Yaani tunaongelea Agano Jipya, sio lile la kale, sio lile la kwanza, agano tulilo nalo sasa. Ukifungua Biblia yako ukianza kusoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, utakuta habari ya mahari yameongelewa katika agano la kwanza, yani tunaongelea agano la kale, na bado tumeshika lile fundisho tukienda nalo ambalo lilichukuliwa katika misingi ya kimwili, na misingi ile wakapitisha mambo yao ambayo yako katika mambo ya mila ambayo ni mambo ya giza. Sikia nikwambie ndugu yangu, kuna siri hapa ambayo Bwana anataka kulifunulia kanisa na kanisa lipate kujua. Kwanza nianze kusema maneno machache ambayo yanalithibitisha neno hili katika Biblia ili uweze kuelewa kwamba tunaongea habari ya Agano Jipya, na Agano Jipya linatuungamanisha sasa mataifa yote yaliyo ulimwenguni pote kufanyika mwili mmoja katika Kristo Yesu. Kwa maana hapo kwanza sisi tulikuwa tunaitwa wa mataifa, lakini Mungu alilichagua taifa moja aliloenda nalo ambalo ni taifa la wana wa Israeli, ambao hao ndio alikuwa akiachilia mafundisho na sheria juu ya agano la kwanza, ambalo agano hili la kale lilikuwa halihusiki wala haliingiliani kabisa na mataifa. Ya maana kwamba agano la kale liliandaliwa rasmi kwa ajili ya wana wa Israeli. Yaani tunaongelea habari ya Israeli ya kwanza Mungu alioichagua, Jews, yani tunaongelea habari ya Jews. Sasa hebu tusikie haya maneno jinsi Biblia inavyoendelea kuchambua na kusema, alafu tutaweza kupata kuelewa. Unabii ulitoka kwa mtumishi wa Mungu, nabii mkuu, naye katika wale manabii wakuu kibiblia, Yeremia. Kwenye ukisoma katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa 33 mstari wa Yeremia 31 mstari wa 31 utaona unabii unaonenwa juu ya agano jipya na nyumba ya Israeli, kwamba Bwana atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli, ambako sasa tukisonga mbele katika utimilifu wa neno hili likithibitishwa katika neno la Waebrania 8:8 hadi 13, pale tukisoma utasikia maneno haya yakisema hivi. Waebrania 8:8 hadi 13 anasema, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hilo ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli. Na baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu, nao watafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Bwana asifiwe sana. Mshikilie huu mstari wa 11 wa 13 akisema ya kwamba kule kusema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa tunaona msingi wa maandiko matakatifu, Mungu akiyafunua yale yaliyo halisi katika agano lake. Kwa hiyo tunaposema habari ya mahari tunaongelea agano jipya. Mpenzi mtazamaji unayenitazama sasa, fungua Biblia yako, tafuta neno mahari, utakutana na habari za agano la kale. Ukisoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza 18:25 na Kutoka 22:17 utakutana na habari hizo ambazo nazo katika agano lile kwamba wakisema mahari sio lazima katika mfumo wa kifamilia, lakini mahari katika tafsiri iliyo sahihi, ukiangalia, ukisoma huku na kule, ukiangalia what is the real meaning of dowry? Dowry yani mahari, that is the reward, sawa, ambayo inatolewa kwa ajili ya mke. Ni zawadi, it's a reward paid for a wife, ni zawadi inayopewa kwa ajili ya mke, or it's a gift or a fortune given for a wife. So there is no regulations or maybe laws concerning this issue, lakini sasa tumepita hapo kwa sababu mila zetu zimekuwa na nguvu na desturi tulizo nazo kusisitiza kwamba these things is very compulsory na kuwekewa sheria ngumu na mambo kadha wa kadha ambayo yanalazimisha kupitisha mambo ya kishetani katika familia zetu. Unakuta kwamba unaambiwa kwamba mahari inayohitajika sasa hivi, sijui kuna blanketi la babu, sijui kuna nini cha shangazi, sijui kuna kondoo mweupe, sijui kuna nini. Where does those things come from? Hivyo vitu vimetoka wapi? Havipo kibiblia kabisa. That is a satanic foundation for the destruction of our Marriages. Na ndio maana kwamba katika hiyo miungu inapoingia ni kwamba unatakiwa miungu ya huku inapoingia miungu ya familia nyingine iweze kufanya hivyo vitu, ile ile miungu ipatane. Na sasa kuna vitu vinavyokwenda kutokea vinavyokwenda kuleta uharibifu katika ulimwengu wa roho. Sikia nikwambie ndugu yangu, ni kweli kabisa ya kwamba tunapoongea habari ya agano jipya haliwezi kuingiliana kabisa au kusimama kabisa katika 100% katika lile agano la kwanza, ingali hali lile la kwanza lilikuwa ni blueprint ya agano jipya, yani ni njia tunasema is a pave way kwenda kufikiria kulifikiria lile agano jipya. Tukisoma katika kitabu kile cha wasikiliza, kuna kitabu ambacho nataka tusome pamoja cha Waefeso, kitabu kile cha Waefeso ambacho kinaongelea sasa uhalisia wa agano jipya kuanzia ule mlango wa pili mstari ule wa 11 hadi 19. Hebu tusome pamoja usikie hapa katika kitabu hichi cha Waefeso mlango ule wa pili 11 hadi 19. Kuna neno utalisikia na utaelewa naongea nini. Na vipindi hivi kwa sababu vinavyoendelea utaendelea kujifunza na kujua mambo mengi kadha wa kadha yanayohusu familia na ndoa ambazo zinapaswa kupokea neema ya kufunguliwa ili kufikia vile viwango ambavyo ni vya baraka. Bwana apewe sifa. Amen. Tusikie neno la Mungu kutoka kitabu hichi cha Waefeso 2:11 hadi 19. Usikie neno la Mungu lasema hivi: kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Zamani hizo mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, mmefarakana na jamii ya Israeli, kwamba mataifa yalikuwa yamefarakana na taifa za Israeli. Pointi hii inaongelea kwamba sheria na habari zote zilizokuwa naongea habari za kale zilikuwa ni juu ya taifa la wana wa Israeli, ni juu ya Israeli. Sasa sikiliza, anasema ambao wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Sisi tulikuwa sio wa agano, wasio na maagano ya ahadi ile, yaani mataifa, sisi hatukuwa na maagano ya ahadi ile. Umesikia? Nisikilize kwa makini. Akasema mlikuwa hamna tumaini, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani, mlikuwa hamna Mungu duniani. Na ni kweli Mungu alivyomuumba mwanadamu alimuumbia moyo wa kuabudu, na alipomkosa Mungu wa kweli wakaanza kutengeneza miungu yao ambayo ikawekewa na maagano ambayo ni lazima izitolee sadaka na kafara, na mpaka leo hii ziko koo zilizojiungamanisha na miungu zinazoendelea kufanya kafara katika miungu yao kama koo. Na ndio maana ukiliangalia hili toka kitambo hichi ambacho Mungu alijifunua, hakuna koo mpya zinazoanza leo, kwa sababu hii ilikuwa ni miungu ya miaka na miaka hiyo kwa kipindi cha kitambo, ya kwamba watu hawakuwa na kumjua Mungu wa kweli. Sikia, akasema hivi, akasema vizuri hapa, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu. Kwa maana kuna waliokuwa karibu na sisi tuliokuwa mbali, ambao ndio mataifa. Kwa maana Kwa yeye sisi sote sasa, kwa yeye Kristo sasa sisi sote sasa tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, ambako sasa hapo ndiko kupitia msalaba Yesu Kristo sisi ndo tuliongamanishwa kuweza kufanyika mwili mmoja kwa ajili ya utimilifu wa utukufu wa mapenzi ya Mungu. Hivyo mpenzi mtazamaji, nichukue nafasi hii kukupa neema hii ambayo Mungu anaendelea kutufunulia. Mafundisho haya yataendelea. Unapoingia kwenye mitandao yetu ya YouTube kupitia Agape Love TV, we subscribe, endelea kuwa on tune, kwa maana ya kwamba hili fundisho nitaendelea kulifundisha zaidi na zaidi juu ya neno mahari, na hata liweze kufanyika baraka, kwa maana leo hii kuna mtu anakwenda mahali ametamani kuoa, lakini amepata mdada mrembo, jamaa akasema anataka huyu awe mke wangu, akakutana na sheria ngumu. Kinachotokea sasa, kutokana na zile sheria ngumu za hiyo familia, wanachokiamua kwa sababu wamependana, wanaachana na hayo mambo yenu, wanachukuana kibabe, wanaenda kuanza maisha, wanapata watoto ambako ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Wakirudi huku tena hakuna nguvu mlizonazo kwa sababu ya hayo masheria yenu mlioyaweka, wanaamua kubariki ndoa na maisha yao yanakwenda, ambacho ni kitu ambacho hakina baraka kwenye familia. Tunahitaji familia zetu ziwe na baraka, tuweze kuzisimamia vyema. Mahari ni sehemu ya zawadi, na ukiweza kuwatengeneza familia hiyo kwa uzuri, kwamba tutakwenda kupokea neema ambayo ni njema sana na baraka ambazo zitakwenda kusimama katika utimilifu wa mapenzi ya Mungu, kwa sababu unaweza ukapata mkwe mwema akawa ni sehemu ya baraka kubwa kuliko hata hiyo mahari unayopambana nayo, mpendwa wa Bwana. Yako mafundisho ambayo nataka niyaseme na kugusa viwango vingine ambavyo vitaligusa kanisa, litagusa jamii, na watakwenda kutengeneza familia zilizo na upendo, familia ambazo zitaishi katika msimamo ulio thabiti, kwa sababu tumepata neema ya ufunuo. Mahari si lazima, mahari si jambo lililo sahihi katika agano tulilo nalo jipya. Mahari si makubaliano ya mahusiano kwamba njoo na milioni kadhaa ndo tukupe binti yetu. Hapana, ni sehemu ya zawadi kwa familia na baba mkwe ambaye wewe ndio unayekwenda kupokea mahari. Wewe muone yule mkwe wako ndio mahari iliyo kuu, kwa maana watakapofanikiwa wanaweza wakafanya mambo makubwa sana kwenye familia kuliko hayo mahari ambayo unapambana nayo leo, kama vile ndio ishu ya kufanya biashara ya kumuuza mtoto wako. Mungu akubariki. Ninaamini ya kwamba hili litafanyika sehemu ya baraka na tutaendelea na masomo haya siku baada ya siku. Sina la zaidi, niwatakie siku njema. Shalom shalom. Ni askofu wenu mpendwa, mkuu wa makanisa ya Agape. Tuko Kigamboni, maeneo ya Kisarawe tu. Tunawakaribisha wote wote, karibuni sana. Amen. See you, see you. Amen, amen, amen.